Naitwa Sangu Joseph, hii ni YouTube ya EastAfricaRadio. Mwendelezo ni ule ule kuletea zile stori kali ama zile stori ambazo zinafanya vizuri sana Tanzania. Basi ili uwe wa kwanza kila mzigo unapopandishwa uwe wa kwanza kupata, cha kufanya hapo juu kuna alama subscribe, cha kufanya sasa hivi nenda wewe bonyeza tu ili mzigo unapopanda uwe wa kwanza kupata notification. Basi bwana, kikubwa sasa hivi kama ambavyo unafahamu Tanzania nzima tunapiga kelele kuhusiana namna ya kujikinga na ugonjwa wa Corona, na jana tumeona waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu alitoa taarifa kuhusiana na kifo kimoja ambacho kimeripotiwa kutokana na mtu ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi haya ya Corona, lakini alisisitiza mtu huyu pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Basi tupo hapo hapo kwenye Corona leo hii ni kwamba kuna taarifa mpya juu ya kuwepo kwa kesi nyingine ya Corona ambayo taarifa hiyo imetoka muda si mrefu, na mimi nikaona ni lazima nikusogezeni kwamba Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameripoti kuwepo kwa kesi nyingine ya Corona ama mgonjwa mwingine wa Corona. Huyu mgonjwa ni mwanamke na anakadiriwa kuwa na miaka zaidi ya 40, namaanisha kwamba ana miaka 42. Ndio hivyo naye kwamba amekumbwa na ugonjwa wa Corona. Lakini katika taarifa ambayo ilitumwa na Wizara ya Afya ambayo imesainiwa na Waziri Ummy Mwalimu imeeleza kwamba huyu mdada alikuwa na ukaribu na mmoja kati ya ndugu zake ambao yeye alitoka nje ya nchi, na kwa bahati mbaya kule alibahatika kupata virusi vya Corona, na alivyokuja huku bila shaka kwa kutokana na ule ukaribu aliokuwa nao ikapelekea na yeye kupata virusi vya Corona. Kwa mpaka kwa taarifa hiyo ambayo imetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mpaka dakika hii maanake kesi za Corona zitakuwa zimefikia 20 kwa hapa Tanzania, na katika hizo 20 tunafahamu mmoja amefariki jana, kwa hiyo alibaki 19. Katika hao 19 wawili wameruhusiwa, ambao kwenye hiyo taarifa ambayo imetumwa na Waziri wa Afya imeripoti pia mgonjwa mmoja ameruhusiwa, na mgonjwa mwingine ni yule ambaye tunamkumbuka wa zamani, dada Isabela Mwampamba, ambaye na yeye aligundulika, ndo alikuwa Mtanzania wa kwanza kugundulika kuwa na virusi vya Corona. Basi bwana, mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi mwendelezo ni ule ule, bonyeza alama subscribe hapo juu, lakini pia usiache kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika @SanguJoseph, endelee kupata.